Kale kidogo. Kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ameolewa. So alikuwa aliishi na mumewe, baada ya muda wakapata mtoto. So kupata mtoto, yule mwanamke, yule mumewe akafariki. So baada ya kufariki ninio yule ikabidi sasa aolewe tena mara ya pili, kwa sababu aliangalia bado ni msichana, akaona ni afadhali aolewe tena mara ya pili. So mara ya pili kuolewa, akaolewa na mwanaume mwenye pesa kabisa. So kwa kuwa yule mtoto hakuwa wa yule mwanaume, ni mtoto wa kambo, yule mtoto akawa wanyanyaswa sana pale nyumbani, yani kila kitu akifanya inaonekana sio sawa tu kila saa. Hasa siku moja yule kijana akaamua ya kwamba lazima atawatibu, kwa sababu sasa si vizuri yeye ananyanyaswa na hana makosa yoyote. So siku moja yule mwanaume alipokuwa ameenda kazini, yule mwanamke kwa kuwa ni kawaida yake ya kwamba anamwambia mtoto wake, wewe fanya hivi, mpigie simu baba yako, mwambie kwamba chakula kiko tayari. So siku ile yule kijana akachukua ile simu, kwa sababu alikuwa ameambiwa na mamake, mpigie babako, mwambie kwamba chakula iko tayari. Akachukua ile simu akampigia babake. Kupiga hivi akasikia ni mwanamke yaongea. Akamwambia yule mama yake, sasa ni kweli mama, lakini sasa nasikia sauti ya mwanamke ndio anaongea, alafu yule mwanamke ni yani yanitukana kila saa, nikipiga ananitukana tu. Yule mwanamke alikasirika sana. Ona sasa kukasirika, yule bwanake sasa akaja mpaka pale, akaeka gari yake vizuri. Wakati yuingia kwa nyumba, yule mwanamke kwa kuwa alikuwa na hasira akamkaribisha na sufuria la kichwa tayari. Mwanaume bado yauliza uliza maswali, kidogo akapigwa mwiko wa kichwa tena. Halafu akamwita yule mtoto wake akamwambia, sasa mwanangu, niambie, huyo mwanamke mwenye umempigia alikuwa anasema nini? Yule kijana akamwambia, yule mwanamke alikuwa anasema, sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Uko na mchezo na mtoto wewe? Nikuulize, nifanya makosa kukurudisha kale? Narudia, nimefanya makosa kukurudisha kale? Kale kidogo.